Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuswali salatu al-asr nyuma ya imam. Nasalullah yataqabbala minna wa yataqabbal siyamana wa qiyamana wa jamia amalina ya rabbal alamin. Ikiwa tuendelea na maudhui yetu tuliyoianza katika wiki iliyopita, tukielezea kuhusu masadirul baraka. Katika darsa iliyopita tuliona na tukajifunza kuwa albarakatu min Allah, baraka yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaangalia vipi mitume alayhimus salam walivyokuwa wanataka baraka kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Leo insha Allah tutakwenda kuangalia na kuulizana na kupata majibu katika swali hilo, kaifa yatahassalu almuslimu albaraka, vipi huyu muislamu atakwenda kupata baraka? Ni mambo gani ambayo muislamu anafaa kuwa nayo na kuyashika? Ndani ya mambo haya kunapatikana baraka min Allah jalla fi'ala. Ndio maana maulama wakasema masadirul baraka, vile vyenzo na mambo ambayo yanapatikana baraka ndani yake, Muislamu akiyakumbatia, akiyafanyia kazi, tanala albaraka au tanala albaraka hadha almu'min, huyu Muislamu, huyu mu'min. Almasdaru alawwal, jambo la kwanza ambalo latupelekea sisi tupate baraka ni tilawatul Qur'an, ni kusoma Qur'an. Wa subhanallah, hadha shahrun unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa Alquran Karim. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa kule kusoma Qur'an kunampelekea Muislamu kupata baraka kutoka kwa Allah. Walima la, na kwa sababu gani Muislamu asipate baraka? Allah jalla fi'ala katuambia kuwa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, hichi kitabu ambacho Allah amekiteremsha mubarakun, kitabu chenyewe ni kina baraka. Sasa wewe ukisoma Qur'an bila shaka utapata baraka. Wa hadha kitabun, kitab ni ismun min asma'il Qur'an. Qur'an inaitwa Qur'an, inaitwa Furqan, inaitwa kitab, inaitwa dhikr, yote ni katika majina ya Qur'an. Kwa Allah jalla fi'ala hakusema hadha Qur'anu anzalna, la, amesema hadha kitabun anzalnahu mubarakun, hichi kitabu ambacho tumekiteremsha kina baraka, fattabi'uhu, kifuateni kwa kukisoma. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun lima baina yadayhi, hichi kitabu ambacho Allah amekiteremsha Al-Qur'an mubarakun, katika aya nyingine mubarakun ni chenye baraka, musaddiqun lima baina yadayhi, kinachotoa ushuhuda katika yale mambo na umam sabiqa zilizopita na katika vitabu vilivyopita. Qur'an ni musaddiqun, kinazungumza kuhusu Injil, kuhusu Taurat, kuhusu suhuf, kuhusu Zabur. Musaddiqun lima baina yadayhi, mubarak Al-Qur'an. Wa hadha dhikrun mubarakun afa antum lahu munkirun. Allah yuliza, wa hadha dhikrun mubarakun, dhikrun Qur'an mubarakun, Ina baraka. Afa antum lahu, je, nyinyi munkirun, munakipinga, munakishuku kwa iliyo ndani katika Qur'an? Ahbabi fillah, tilawatul Qur'an, baraka ya Qur'an inadhihiri pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotueleza baraka itapatikana wapi katika Qur'an. Albarakatu fil Qur'an bikathrati thawab wa ziyadatu al-ajr wa nailul murad. Qur'an baraka yake ni pale utakapokisoma unazidi kupata ujira, unapata thawabu nyingi kwa kusoma Qur'an. Wa misdaqu dhalika, na ukwenda maneno haya ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wala aqul alif lam mim harfun bal alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kila herufi utakayosoma ahbabi fillah tujar, unapata thawabu. Kila herufi, sikwambii neno, kila herufi. Lau utafikiria kuwa alif lam mim unapata ajri, la, alif moja ajri, mim ajri. Sasa wewe hesabu toka Ramadhani ianze mpaka leo umesoma sura ngapi na umepata ujira mara ngapi? Wale waliohitimisha Qur'an mpaka leo umehitimisha khitma ngapi na umepata thawabu ngapi? Subhana al-Malik mubarakun. Ahbabi fillah, angalia baraka ya Qur'an kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qal inna lillahi ahlina minan nas, hakika Allah ana vipenzi katika watu, ana watu ambao wako karibu naye. Kulluna ibadullah, sote ni waja wa Allah, lakini kuna watu miongoni mwetu Allah amewavua akafanya hususia, akawaambatanisha idafatul ilahi, akajiambatanisha na hawa watu. Maswahaba waliomba hivyo akasema, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hawa ambao ni watu lakini Allah amesema ahlihi, ni watu wake, ni ahli zake. Qala alayhi salatu wassalam, hum ahlul Qur'an, hao ni watu wa Qur'an. Watu wa Qur'an wenye kuhifadhi Qur'an, watu wa Qur'an ni wenye kusoma Qur'an ana al-layli wa atrafi an-nahar. Ahlul Qur'an ni maduat wenye kueneza dini kwa kupitia Qur'an. Ar-rabbaniyin wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah biistikhdami al-Qur'an wal istikhdami as-sunnah an-nabawiyya ash-sharif. Ahlul Qur'an, tunakasema hum ahluhu wa khasatuhu, hao ahlullah bimaana auliyaihi, ni maauliya hao wenye kushikamana na Qur'an wakaifanyia kazi Qur'an, wameingia katika wilayatullah, katika auliya wa Allah. Mubarakun sharafun adhimun. Walakin ahbabi fillah, ma al-asafi shadid, ma kullu khairin tajiduhu fil Qur'an, albaraka wal ajr والرفعة. والرفعة نعم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، Umar atueleza kuhusu Qur'an baraka yake. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume atuambia inna hadha alquran, hadha alkitab yarfa'u aqwaman, kinawanyanyua watu baraka, kinawapandisha watu daraja hii Qur'an. Wayadau bihi akharin, na kuna watu wengine wanashukishwa daraja, wanadhalilika, Wanaumuka kwa sababu ya Qur'an na kuiweka mbali Qur'an na kuitweza Qur'an. Amma baadhi nnas, ama watu wengine, yarfa'uhum Allah, Allah yawanyanyua. Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum ya Rabb. Ahbabi fillah, ma'al asaf, khairi zote hizi, baraka zote hizi, kuna Waislamu ambao wameigura Qur'an, hajaru al-Qur'an, wamegura baraka, wakagura khair katika Qur'an. Walidhalika qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema hujranu al-Qur'an anwa, kuigura Qur'an ni sampuli. Sasa wewe tukitaja hizi sampuli, wewe jiulize, wewe umegura vipi? Kugura kwa kwanza, hijru simauhu wal imanu bihi, kuigura Qur'an ni kutoisikiliza na kutoiamini. Huenda ikawa umeiamini, lakini kuna watu ambao ni Waislamu na wanatilia shaka Qur'an, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika alkitabu la raiba fihi la shakka fihi. Sasa vipi Muislamu anakwenda kwa waganga? Vipi Muislamu anakwenda kupiga ramli? Hadha adamu al-iman bil-Qur'an wa adamu as-sima. Waislamu wangapi wanasikiza Qur'an wameigura Qur'an? Waislamu wangapi wanasikiza muziki wameigura Qur'an? Badala wasikize Qur'an hawasikize Qur'an. Ukifanya hivyo ujue umeingia katika kugura Qur'an, na kubwa zaidi ni mashtaka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah, Mtume Muhammad anashtaki kwa Mola wake, nimeteremshiwa Qur'an, lakini ummatul Qur'an hajaru alquran ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kuigura ni kutoisoma, kuigura ni kutoisikiliza. Hijrani nyingine, kugura kwingine, ahbabi fillah, hijru atahakkum bihi, ni Waislamu kutohukumiana na Qur'an, wakatafuta mbadala wa kuhukumiana, huku ni kugura Qur'an. Qala Allah Ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul zalimun faulaika humul fasiqun. Waman lam yahkum bima anzala Allah ayyan kan, atakayekuwa yoyote asiyehukumu na asiyeridhia kuhukumiwa na Qur'an amegura Qur'an, anaingia katika malalamisho ya Mtume Muhammad. Hijrul Qur'an ni adamu tadawi bihi wal istishfa'u bihi, ni Muislamu kutotibika na Qur'an. Tabaan kunazo tiba mbalimbali, lakini usiache kujitibu na Qur'an. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilalamin. Alquran dawa likulli da, Qur'an ni dawa ya kila ugonjwa fi alquran. Ndio maana kuna ruqyatu shar'i, kuna ruqya ya kisheria inayopatikana katika ayatu alqurani albayinat alwadihat katika Qur'an. Kuna aya ambazo ukizisoma katika Qur'an unapiga mbali, unakuwa mbali na majini na mashaitani na waganga na wachawi. Suratul Baqara, Suratu Al-Imran, Ayatul Kursi, Khitamul Baqara. Hizi ni aya ambazo ni dawa, ni kinga, ni ponyo, almuawadhatain. Qur'an.
Lakini Waislamu hawako huko, wanafunga ramli. Waislamu hawataki kutibika na Qur'an, hajarul Qur'an, wamegura Qur'an. Hijrul Qur'an, kugura Qur'an kwa jini ahbabi fillah. Hijru at-tadabbur ni kutozingatia Qur'an. Afala tadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Usome Qur'an utadabbur, uzingatie Allah ametaka nini kutoka Qur'an. Umesoma nini wewe? Umesoma kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun wal murad. Je, baada ya saum utakuwa mcha Mungu wewe? Tadabbur. Usisome Qur'an mpaka ujue maana yake. Ahbabi fillah, hijrul Qur'an anwa, watu wanagura Qur'an kwa kila sampuli. Ibn Qayyim ametaja nyingi sana, mpaka kutopeana zawadi. Yani katika kugura Qur'an ni kutopeana zawadi kwa kutumia Qur'an. Mtoto wako amefaulu, amepita mtihani, amepata kitu kizuri ambacho kimemtia mzazi furaha, atakwenda mnunulia toy, atakwenda mnunulia mambo ya kidunia, atamtengezea keki. Kwa nini usimpe mtoto wako Qur'an ukamwambia kwa sababu ya kushika namba moja madarasa au shule, shika Qur'an zawadi yako? Mtoto atakuwa vipi? Mtoto unamkuza vipi kuwa mimi nimepewa kitu cha thamani, zawadi ni Qur'an? Ataikumbatia na ataihifadhi na ataisoma. Lakini ukimnunulia magani atapoteza muda wake na magani katika lahu wallahu. Ahbabi fillah, jambo la kwanza ambalo la kutupelekea sisi tubarikiwe ni kushikamana na Qur'an, na huu ndio mwezi wa Qur'an. Tusome sana Qur'an, tusikilize Qur'an. Thania, jambo la pili ambalo la kupelekea wewe Muislamu upate baraka ni taqwallahi wal imanu billahi, ni kuwa na mcha Mungu na kumwamini Mola wako. Attaqwa wal iman ni katika mambo ambayo yampelekea Muislamu apate baraka katika maisha yake. Qala Allah Ta'ala, Allah yasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu akhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, lao watu wa miji, amanu wattaqau, wangeamini wakamcha Mola wao, natija la fatahna alaihim barakati, tungewafungulia baraka zetu, kwa sababu Allah ndiye masdar baraka, funguo za baraka nazo Allah. Wangeamini wakamcha Allah, la fatahna alaihim barakati minas samaa, tungewafungulia baraka zetu kutoka mbinguni, kungenyesha mvua baraka. Wal ard, mimea yao ikamea baraka. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha, hawakuamini, hawakumcha Allah, wakamwasi Allah. Allah akafunga baraka zake, Allah akapatiliza bima kanu yaksubuna, akawaadhibu. Kwa ahbabi fillah, takwa ni jambo ambalo la kupelekea barikiwe, na huu ndio mwezi wa takwa, huu ndio mwezi wa kuchuma takwa, la'allakum tattaqun. Ma maana taqwa? Nini maana ya takwa? Muislamu ukiulizwa, ala iddati almaani, takwa ina maana nyingi, tuchukue zifuatazo. At-taqwa an yaraka Allahu fima amar, Wa an la yaraka Allahu fima naha anhu wa zajar, ni Allah wakati wowote akuone katika yale maamrisho yake, ndio cha Mungu. Wa an la yaraka fima naha anhu wa zajar, na Allah asiwahi kukuona katika mambo aliyoyakataza. Ukiwa hivi wewe ni mcha Mungu, utakuwa na muraqaba always, unakuwa katika maamrisho always, unakaa mbali na makatazo. Hii ni maana ya takwa. Maana ya takwa nyingine, at-taqwa fi'lu ma amara Allahu bihi wa tarku ma naha Allahu anhu, ni kufanya yote makatazo kadri ya istitaa, unajipinda unafanya makatazo, unaacha kadri ya uwezo wako vile vile unaacha, unakatazika mia mia, lakini maamrisho kadri ya uwezo, lakini makatazo si kadri ya uwezo, unaachana nayo. Ma amartukum bi shay'in fa'tu bihi mastata'tum, unapoweza. Wama nahakum anhu fantahu, si fantahu mastata'tum, la. Taqwa maana yake ahbabi fillah, haqu taqwa, haki ya kumcha Allah, an yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. Haqu taqwa, haki ya kumcha Allah ni Allah umkumbuke daima, usimsahau, na Allah umshukuru kila mara, usikufuru. Na Allah jalla fi ula, an yutaa fala yu'sa wa an yushkara fala yukfar wa an yudhkara fala yunsa, na umkumbuke Mola wako kila mara, usimsahau. Ukiwa hivi wewe ni mcha Mungu, haki ya kumcha. Wa Ali radhiyallahu anhu fassara taqwa, akafasiri taqwa akasema, at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-istidad li yawm ar-rahil. Mcha Mungu ana sifa zifuatazo: al-khawfu min al-jalil, anamwogopa Mola wake, mcha Mungu huo. Waridha bil-qalil, na anatosheka na kidogo. Mcha Mungu, kidogo cha halali ni bora kuliko kingi cha haramu. Qala shair, shair anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi al-hilfi wal kafani. Nasema hiya alqanaatu fahfadhha, kukinai Muislam ihifadhi, takun malikan, utakuwa mfalme hata kama huna kitu, lakini umejaza kanaa, una kinai. Wanzur liman malaka dunya biajma'iha, angalia aliyekusanya mali na dunia wakati wa kifo chake, hal raha minha bighairi al-hinthi wal kafani, anakwenda na nini kaburini? Na mali? La, anakwenda na sanda na pamba, ndio anakwenda nao kaburini. Kwa hivyo chuma cha halali, usikusanye cha haramu, takwa hiyo. Wal istidadu liyawm rahil, na kuandaa na kujiandaa na siku ya mwisho. Kullu man alaiha fani, kullu nafsin dha'iqatul maut, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Utakufa. Mcha Mungu ni mwenye kujiandaa. Alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Ndio mwerevu. Mwerevu ni mwenye kuwa humble, na mwerevu ni kujiandaa na safari ya kesho ya umauti. Leo mzima tunaweza kukuzika baada ya isha. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kun fayakun fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan lima kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min subhanallah almautu ya'ti baghtatan walqabru sunduqul amal. Mauti ya ghafla, ndugu zangu Waislamu, tunavyoongea kuna mwenzetu anazikwa sasa hivi Kikoani, na kuna mwenzetu anazikwa sasa hivi Sargoi, na kuna mwenzetu anazikwa katika makaburi ya Waislamu ulimwengu sasa hivi anazikwa, na pengine alikuwa ameamka na saumu. Naam, baghta, faja, ghafla unaondoka. Jiandae na mauti, kuwa ni ucha Mungu ndugu zangu Waislamu.
Attaqwa wal iman, kumcha Allah na kuamini. Ahbabi fillah, matunda ya takwa ni mingi, ukiachilia mbali baraka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimcha Allah akutafutia njia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah atakufanya wepesi. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, Allah anakusamehe madhambi yako. Ucha Mungu ndugu zangu Waislamu, taqwa Allahi tajul arifin. Taqwa ni kilemba cha wanaomjua Allah. Allahumma ij'alna min almuttaqin ya rabbal alamin. Ahbabi fillah, taqwa na iman ya kufanya wewe upate baraka. La mwisho kumalizia jambo la tatu, ifshau salam. Ifshau salam ni kueneza salamu. Ino salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ino salamu ni sababu ya baraka. Qala Allahu ta'ala, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Allah atuambia mtakapoingia majumbani mwenu toeni salamu, jisalimieni nafsi zenu, salamu kutoka kwa Allah. Assalam ni salam, Allah wassalam. Salamu gani? Mubaraka, iliyo na baraka tena nzuri. Leo Waislamu wanaposalimiana wanaweza kucheka na kushika kichwa, wameacha salamu ya baraka, wanasalimiana salamu ambazo hazina kichwa wala miguu. Watapata baraka vipi? Ukimwambia mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unapata thawabu 30 ujra. Fa idha huyitum bitahiyati fahayyu bi ahsani minha au rudduha. Leo ukiwa mtu wa kupenda kusalimia watu sana, watu wanakuchoka. Leo zama zetu, angalia tulivyo sisi, tugeuke. Yani wewe ukipenda kusalimia Waislamu wanakuwa na kero, huyu naye anzidi salamu salamu, tupe pumzi bana. Maskini huwa miskini, wallahi miskini. Wewe ukipewa salamu wapewa thawabu, wapewa baraka. Angalia maskani zetu vijana tunakaa nje, tunasalimiana vipi? Mambo vipi? Poa. Wagota baridi yasema moto. ايش هذا? Assalamu tahiyatan min indillahi, salama kutoka kwa Allah. Sisi tutaitweza ahbabi fillah, salamu ina siri kubwa, salamu ina siri kubwa. Imepokewa hadithi na Abdullah ibn Salam, kasijakosea, qal, Mtume asema salam, qal ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, peaneni salam, wasallu billayli wannasi niyam wa at'imu at'am tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Toeni salamu, lisheni chakula, amkeni usiku watu wamelala, qiyamul layl. Riwaya nyingine wasilu arham, na ongeni kizazi. Mkifanya hivi salamu iko, tadkhulu jannata rabbakum bisalam, mtaingia janna ya Mola wenu kwa salama. Sababu ni nini? Ifshau salam. Nini maana ifsha? Ifsha ni kuieneza. Yani maswahaba walikuwa wakipita katika mti, akimwona mwenzake upande huo anamwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akigeuka upande anamwambia asalamu, huyo huyo amemwona sasa hivi sekunde mbili anamsalimia tena. Fanya hivyo sasa hivi, fanya maziwa au ushasalimia bana dakika mbili sasa hivi, wewe vipi bana, mbona kero sasa? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ifshau salam, ahbabi fillah, salamu ni katika maswali ya baraka kwa yule mwenye dhiki, kwa yule mwenye huzuni, Kwa yule ambaye hali yake ni ngumu ya kimaisha. Sikia hadithi hii. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad, washtaka faqatahu, akamwambia ya Rasulullah, hali yangu ni ngumu, umaskini umenitanda, sina kitu, nina dhiki ya Rasulullah. Mtume akampa dawa, akamwambia ya hadha, ewe wewe, idha dakhalta fi baiti, utakapoingia nyumbani kwako, samillaha, sema bismillah, wasallim ala ahli bait, kisha toa salamu kwa walio ndani ya nyumba. Idha kana ma fi ahad, ikiwa hakuna mtu, umeingia hakuna mtu, fasalli alayya, niswalie mimi mtume wako. Thumma qra, kisha soma. Anapewa mwongozo. Thumma qra, kisha soma Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yudhhibu Allahu faqata, Allah ataondosha dhiki zako. Hadha rajul faala, huyu bwana atatoka kabisa. Fafaaltu, nikafanya alivyoniambia Mtume, wallahi dhahaba Allahu faqati, Allah aliniondoshea umaskini wangu. Subhanallah, salam na kumswalia Mtume. Leo ukija nyumbani kwako waingia vipi? Unaingia tu kama gari, useme bismillah, usalimie walioko, usome qul huwallahu, umswali Mtume. Baraka tabaraka ndugu zangu sana. Ahbari billah, insha Allah tutakomea hapa kwa sababu ya muda, na Allah kutujalia Jumanne inayokuja tutashika katika jambo lingine ambalo yatupelekea sisi tupate baraka katika huu ulimwengu. Ukipata baraka, ndugu yangu Muislamu, kila zito lako litakuwa jepesi, kila palipofungwa kwa baraka zake Allah kutafunguka, kila ambalo waliona huwezi kulifikia utalifikia, kwa sababu anta mubarakun, wewe ni mubarak min Allah. Nas'aluhu an yubarik lana fi awqatina wa fi baitina wa fi ahlina wa fi anfusina wa fi ahwalina wa fi kulli shay'in ya rabbal alamin. Nas'alu albarakata minka ya tabarak arrahman. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu nas'al wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.